Safiri atasimama kuongea baada yangu, na baada ya hapo tutamkaribisha Sheikh Alfani. Leo naona kuna tikiti moja hapa. Naomba nitangaze kilichopatikana. Kwanza tunaanza na Masjidi Taqwa. Naomba viongozi wa Taqwa, kina baba na kina mama, mahala walipo wasimame, mtusalimie, halafu tueleze mmechangia kiasi gani kama tulivyofanya katika mzunguko wetu wa awamu ya pili. Viongozi wa Taqwa tunaomba wasimame, kina baba na kina mama. Inshallah wapo tu kina baba kina mama, leo hii hawapo. Taqwa inshallah, Taqwa wiki hii wametuchangia shilingi 40,000.
Takbir.
Tunakuja Istiqama Lubaga. Naomba viongozi wa Istiqama Lubaga wasimame, kina baba na kina mama, tusalimie, alafu tutangaze nilichokitoa.
Assalamu alaikum.
Waalaikum. Ndugu zetu wa Istiqama Lubaga wametuchangia shilingi 73,000.
Takbir.
Tunakuja Nurul Huda, viwanja vya Mwadui. Naomba viongozi kina baba na kina mama wasimame.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ndugu zetu wa Nurul Huda wamechangia shilingi 110,000.
Takbir.
Tunakuja Mu'min Mwasele. Viongozi wa Mu'min Mwasele, kina baba na kina mama wasimame. Tuko wawili kina baba, mama yuko mmoja. Mmoja angempa kampani hapo inshallah. Salamu alaikum. Mu'min Mwasele tumechangia shilingi 77,000.
Takbir.
Tunakuja Rahmani. Naomba viongozi wa Rahmani, kina baba na kina mama wasimame. Rahmani, kina baba na kina mama inshallah. Asalamu alaikum. Ndugu zetu Rahmani safari hii wametuchangia shilingi 42,000.
Takbir.
Tunakuja Madina. Viongozi wa Madina, kina baba na kina mama wasimame. Madina. Naam. Haya, kwa niaba yao asalamu alaikum. Ndugu zetu wa Madina wamechangia shilingi 77,000.
Takbir.
Qadiria, viongozi wa Qadiria, kina baba na kina mama wasimame. Qadiria niko peke yangu huku, ananipa kampani shekhe hapa. Kina baba tuko wawili, kina mama wawili. Salamu alaikum. Qadiria safari hii tumechangia shilingi 50,000.
Takbir.
Masjidi Mufti Simba, viongozi kina baba na kina mama wasimame. Kina baba na kina mama wasimame. Salamu alaikum. Haya, Masjidi Mufti Simba wamechangia shilingi 106,000.
Takbir.
Ofisi ya mtaa, viongozi wa mtaa wasimame. Haya, salamu alaikum. Viongozi wa mtaa, ofisi ya mtaa imechangia shilingi 6,000.
Takbir. Takbir.
Jumla bado.
Sawa. Katika mchango wetu wa leo, jumla ya makusanyo kutoka misikiti yote tumepata shilingi 585,000, ndio 81. Sasa hii moja maana hii unaiona? Mimi naona kale kamkunjo katano. 81,000, 581,000 ndio fedha ambayo ninakabidhi leo hii, na miongoni mwa watu waliochangia kutoka sehemu mbalimbali Ni Ustadhi Yeka Juma Dar es Salaam shilingi 10,000.
Takbir.
Sheikh Kanyuguta mtaa wa Sheikh Mufti Hemed bin Juma bin Hemedi shilingi 10,000.
Takbir.
Bi Alio Huseni Mwanza shilingi 10,000 na Bwana Akida Mohamed Shinyanga shilingi 8,000.
Takbir. Inshallah.
Hii ndio michango ambayo ninakabidhi siku ya leo. Naomba muhusika Shekhe mwenyekiti wa mtaa ni mtendaji wa serikali na katika kata yao ndio wanaandikisha wapiga kura, kwa hiyo hakuweza kuja vitambulisho vya kitaifa, kwa hiyo hakuja kwa sababu hiyo, lakini nina taarifa ya udhuru wa Shekhe Sidiq,
Vya taifa. Sheikh Abubakar pia mgonjwa.
Sheikh Abubakar naye mgonjwa, na Sheikh Maulidi baada ya asri hii kuna mahala amekwenda kufungisha ndoa, kanitaarifu hivyo bwana. Kuna bwana mmoja Mchereani hapa chini anaitwa nani sijui, yuko kwenye jengo la mtaa hapo, binti yake anaolewa, kwa hiyo amekwenda kufungisha ndoa hiyo.
Inshallah.
Sasa ninakabidhi shilingi 581,000 katika ofisi ya mtaa. Mambo sio mazuri, namwachia Sheikh Alfani mwenye kazi yake. Tuna mapungufu ya 500,000 nzima. Sasa leo hii itabidi na tarawehe tuswali ya dharura. Basi bado sema haya, inshallah siku ya Jumapili ijayo ndio siku ya kupongezana, kushukuriana na kupeana hamasa. Inshallah leo hii hatuna zaidi ya hapo. Nimuombe Sheikh Msafiri asimame azungumze, na baada ya hapo asimame Sheikh Alfani. Karibu.